Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao ni tuko pamoja katika kipindi cha Nuru ya Asubuhi. Leo ni siku nyingine tena ambayo Mungu wetu ametujalia na tuko katika uwepo wake, na yeye pia yuko pamoja na sisi. Tuna tumaini kubwa tupoianza siku ya leo kwamba ni siku ya majibu, ni siku ya neema ya kiwango kingine, ni siku ya baraka na faraja kwa kiwango kipya katika jina la Yesu. Ninaomba tuende pamoja katika kitabu cha Zaburi sura 23 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Biblia inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Lile ambalo nataka kuliongelea asubuhi ya leo ni neno limeandikwa, hunihuisha nafsi yangu, hunihuisha nafsi yangu. Kuhuisha kama wote tunavyofahamu ni kurejeshea uhai wakati hali ya kupoteza uhai ikiwa imetawala, hali ya kuzimia imetawala, hali ya kifo imetawala nafsini. Kwa kuhuisha ni kuondoa katika hali ya kufa, hali ya kuzimia, hali ya kupoteza matumaini na kurejesha katika uhai, kurejesha katika uzima. Hiyo ndiyo kuhuisha. Kwa hiyo anasema huhuisha nafsi yangu. Kuna wakati tunatembea na watu wengi ni mashahidi, na hivi ninavyozungumza watu wengine ambao tayari wananisikiliza wanatembea, wanaishi, lakini nafsi zao zimezimia ndani mwao, nafsi zao zimechoka kiasi cha kufa ndani mwao. Yesu aliwahi kufika hali hiyo wakati alipokuwa akiomba na wanafunzi wake katika bustani ya Getsemane, wakati saa ya kujaribiwa kwake, saa ya mateso yake imekaribia. Alisema kwamba nafsi yangu ina huzuni kiasi cha kufa, au roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa na huzuni kiasi cha kufa nafsini mwake, lakini kwa nje anatembea ni mzima, wala haumwi jambo lolote, lakini ndani mwake amekufa, nafsini mwake amekufa. Matukio yaliyopita juu yake yameiacha nafsi yake katika hali ya kufa, katika hali ya kuzimia, hawezi kuendelea tena, nguvu za kuendelea hana. Ndivyo watu wanavyofikia maamuzi. Wengine wanajiua. Watu hujiua wakiwa wametangulia kufa nafsini kabla ya kufa kimwili. Hatua ya kujiua kimwili huja baada ya kufa nafsini. Mtu amekufa mapema, anaweza kuwa ana hata mwaka mzima ameshakuwa kama aliyekufa ndani ya nafsi yake, kwa sababu ya mambo ambayo yamekaa katika moyo wake, yakaumiza nafsi, yakachosha nafsi, yakafanya nafsi kuzimia, yakaifanya nafsi kufa. Sasa ninachoongelea leo ni Yesu ana nguvu za kuhuisha nafsi. Yesu ana nguvu za kuhuisha nafsi. Kwa sababu hiyo, ujumbe wa asubuhi ya leo Unakutaka kama ulikuwa umefika mahali pa nafsi yako kuwa kama imekufa, kwa sababu umefanya mambo yote yameharibika. Umepata fedha ukaiweka kwenye biashara, yote ikawa hasara. Ulienda kwenye ndoa ukidhani mambo yatakuwa salama na utakuwa na raha, ndoa imegeuka kuwa kama mtu anayeishi jehanamu. Hakuna raha wala amani tangu umeingia kwenye ndoa. Nafsi yako ndani mwako imezimia, imekufa. Yawezekana ulienda kwenye kazi ya Mungu kama mimi, lakini majaribu baada ya majaribu, majaribu juu ya majaribu, hujawahi kuwa na raha ya kufurahia kumtumikia Mungu. Vita juu ya vita, majaribu baada ya majaribu, nafsi yako inaugua ndani mwako na inakuwa kama inakufa, na matumaini ya kuendelea, nguvu ya kuendelea na kazi ya Mungu inakuwa kama inakuishia. Yawezekana uko kazini, watu ambao mnafanya kazi pamoja na wengine ni mabosi wako, wote wamefanyika kwa sababu ya kazi zako kuharibika. Wao ndio wanaokutegea tanzi kila wakati, huku na huku. Kwa hiyo furaha ya maisha yako kwamba ulipata kazi haijawahi kuwepo. Yawezekana ni afya, unaumwa, umejaribu kila namna ya tiba, imekuwa vigumu. Unaona maisha yako kama yanakwenda, nafsi yako imekata tamaa, nguvu ya kuomba tena huna, wala haja ya kuomba huna tena. Imani kwa Mungu imekufa, matumaini ndani ya neno lake yamekufa, na mengine mengi ambayo pengine siwezi kuyafikia kuyaorodhesha moja baada ya nyingine. Siwezi, sijasema namna ulivyodhulumiwa pasipo haki, sijasema namna ulivyoonewa na ukahukumiwa kwa hukumu isiyo ya haki, sijasema yote hayo. Yote hayo yamefanya nafsi yako ndani mwako imezimia, imekosa uzima kabisa. Inaona kufa ni nafuu kuliko kuishi. Inaona siku za kale zilikuwa njema kuliko hizi za sasa. Inaona pengine thamani yako ya zamani ilikuwa bora kuliko sasa. Sasa umejichukia, sasa umejikataa hata wewe mwenyewe, sasa umejinyima thamani hata wewe mwenyewe. Maana yako ya kuishi unakuwa kama umeipoteza. Nafsi imezimia moyoni mwako, nafsi imezimia ndani mwako. Niko hapa kusema Yesu ni expert. Yesu ni mtaalamu wa kurudisha uzima ndani ya nafsi. Yesu ni mjuzi wa kuhuisha nafsi. Yesu ni mjuzi wa kuganga nafsi. Yesu ni mjuzi wa kurejesha uzima ndani ya nafsi zilizozimia. Nataka asubuhi ya leo, hata kama ulikata tamaa kiasi gani, toa nafasi nyingine kwa Yesu, kuipeleka nafsi yako inayozimia kwa Yesu. Ukamwambia Yesu, ninarejesha nafsi yangu kwako, naomba ufanye kitu, maana nafsi yangu inazimia ndani mwangu, kwa sababu mambo hayabebeki wala hayachukuliki. Nafsi yangu imeelemewa. Utashangaa Yesu ataihuisha. Neno moja la Bwana Yesu kama hili ninalolisema sasa linakutia nguvu upya na unajisikia kuendelea tena.
Yesu alihuisha nafsi za watu wengi. Alikuta watu wanasema, Bwana, kama ungekuwepo ndugu yetu asingekufa. Nafsi zao zimechoka ndani mwao. Yesu akazihuisha. Akasema, mimi ndiye ufufuo na uzima, mmemweka wapi? Alienda kafanya jambo, nafsi zao zikapata changamko. Yesu alienda kakuta mtu sasa kinachomtesa si ugonjwa, anateswa na kukataliwa, anateswa na kukosa mtu wa kumsaidia. Yesu anamwambia, unataka nini? Akasema, sina mtu wa kunitia birikani malaika anapotibua maji. Swala sasa si ugonjwa, swala ni kukosa mtu. Inawezekana kuna maeneo ulihitaji watu ukakosa mtu. Ulihitaji watu wangesimama pamoja na wewe, hukupata hata mmoja. Na hata sasa ndivyo inavyoendelea. Leo aliyesimama karibu na wewe ni Yesu. Hutahitaji mtu tena, maana Yesu leo amekusogelea. Uliwatazama kwa macho yako kidhani wao watakuhurumia, hawakukujali. Yesu leo yuko kuhuisha nafsi yako. Hebu mgeukie, mpatie nafsi yako inayozimia. Ataifufua, ataihuisha, atakurejeshea amani na changamko la moyo wako. Maana ya kuishi itarejea, furaha ya maisha itarudi, nguvu za kuomba na kutumika zitaendelea, nguvu za kufanya kazi zitafufuka, kwa sababu Yesu anahuisha nafsi yako. Mungu wa mbinguni akutendee muujiza. Karibu katika uwepo wa Mungu ninapoomba. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye amesikiliza ujumbe huu na amegangwa na ujumbe huu. Wewe ni mtaalamu, ni expert, ni mjuzi wa kuhuisha nafsi. Huisha nafsi zote hizi zilizokuwa zimezimia ndani mwao. Matumaini yamekufa, ibada zinakufa, wokovu unapotea, kwa sababu nafsi zinakufa ndani mwao. Huisha na kufufua kama kila moja anapokabidhi nafsi yake mbele zako wakati anasikia ujumbe huu. Baba, nasema asante, najua umenisikia na umefanya. Kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen.